Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo ni update ya kusikitisha kutokana na kwamba imetokea habari mbaya ya msiba wa moja kati ya waigizaji maarufu, lakini pia ni muigizaji nguli wa muda mrefu mkongwe katika tasnia ya uigizaji, nadhani tokea kipindi kile cha Kaole, huyu pia alikuwepo. Namzungumzia Grace Mapunda, mwanamama ambaye ameshafanya mambo mengi sana na watu wengi sana tumeshamshuhudia akiwa anafanya vizuri kabisa katika industry ya movie hapa Tanzania. Grace Mapunda alipata umaarufu kutokana na kuigiza kwake, hususan katika nafasi ambazo alikuwa anaonyesha huzuni, yani katika nafasi za huzuni, nafasi za kulia, basi hizo character alikuwa anazitendea haki kweli kweli, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimempatia umaarufu mkubwa sana kwamba kila sehemu ambayo kila movie ukiiona basi Grace Mapunda anafiti sana akicheza kama mama fulani hivi ambaye anapitia misukosuko, mateso, shida na vitu vingine kama hivyo. Lakini sio hilo tu, Grace Mapunda tumemwona akiwa anaigiza movie nyingine akiwa kama vile mtu ambaye ana uwezo wa kunyanyasa, yani mnyanyasaji. Amekuwa akiigiza hivyo pia, na kwenye hapo pia alikuwa anafanya vizuri sana. Lakini hata movie za kuchangamka, mambo ya kuchambana pia alikuwa anaweza pia kufanya hivyo, lakini sana sana character ambayo watu walikuwa wanaipenda sana kumuona akiigiza ni character ya huzuni. So Grace Mapunda amefariki dunia siku hii ya leo alfajiri, na vyombo vya habari vimetangaza kuhusiana na vyombo vingi na peji nyingi tu za mitandaoni zimetangaza kuhusiana na habari hiyo ya kufariki kwa Grace Mapunda mnamo Novemba 2 mwaka huu 2024 Mwananyamala Hospital. Amefariki akiwa pale hospitali ya Mwananyamala akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Sasa kitu ambacho tumekiona ni kwamba kwa habari ambazo zilitufikia za awali, waliandika tu kwamba mwigizaji mkongwe maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza sasa kwamba je, ni kipi haswa ambacho kimesababisha kifo cha Grace Mapunda, mmoja kati ya wanamama ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Movie hapa Tanzania. Ni kwamba sababu ya kifo ni kisukari. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kisukari. Kwa hiyo hayo ndiyo alipelekea kifo chake. Tutakupa habari zaidi kwa sababu pia kuna habari ambazo mtu wa karibu kabisa wa Grace Mapunda amezungumza kuhusiana na ndugu yake, hali ilivyokuwa mpaka kupelekea kifo chake. Lakini pia taarifa hizo za kifo zimethibitishwa na Azizi Ahmed ambaye ni muongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa karibu kabisa kwa muda mrefu. Azizi alisikika akisema kwamba ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala hospitali. Hajaumwa muda mrefu, alikuwa hospitali juzi tu, kisha jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndiyo hivyo tena, msiba upo nyumbani kwake Sinza Vatikani jijini Dar es Salaam. So tukafuatilia habari hizi kwa undani zaidi tuweze kufahamu ni kwamba kwa bahati nzuri kaka wa Grace Mapunda amejitokeza na kuzungumzia kiundani zaidi kuhusiana na kifo cha dada yao, na pia ameeleza vitu vingine vingi ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajui, familia yao wako wangapi, ameumwa kwa muda gani, nini kilichokuwa kinamsumbua zaidi na mambo mengine mengi sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kaka mtu amezungumza ni kwamba amesema kwanza kabisa wao wamezaliwa wako wanne, walikuwa wavulana wawili, wasichana wawili. Lakini kibaya zaidi ni kwamba mwezi uliopita kaka yao wa kwanza alifariki, kwa hiyo wakawa wamebakia watatu, na leo amefariki tena Grace, kwa hiyo wamebakia wawili, yani huyu kaka mtu pamoja na dada mwingine wa kike. Umeona bwana, so hivyo ndivyo hali alivyo, na pia vile vile wazazi wao walishafariki muda sana. Kwa hiyo kifo cha Grace kimekuwa ni pigo kwao katika familia, kwa sababu Grace alikuwa ndo kama mama yao. Baada ya wazazi wao kufariki, Grace ndo alikuwa kama mama yao, alikuwa akiwaongoza kwa namna moja au nyingine, ndo alikuwa muhimili wa familia. Ni kwamba Grace yeye mwenyewe pia ameacha mabinti wawili, ambapo binti yake wa kwanza anaitwa Happy na mwingine anaitwa Rita. Kwenye familia yao bwana walikuwa wanne, yani huyu sasa Grace yeye na ndugu zake walizaliwa wanne kwa baba yake na mama yake, ambapo walikuwa wanne. Lakini pia ni kwamba kaka yao mmoja mkubwa alifariki mwezi uliopita. Kaka mmoja kati ya ndugu alizungumza hivyo, ambaye ni kaka kabisa huyu wa tumbo moja wa Grace, amezungumza hivyo kwamba mwezi uliopita walimpoteza kaka yao, na kwa sasa hivi kabaki yeye kaka mtu huyu pamoja na dada yake mmoja baada ya Grace kufariki leo. Kwa hiyo walikuwa wanne, mmoja alifariki mwezi uliopita, mwezi huu amefariki Grace, sasa hivi amebakia wawili. Kwa hiyo kaka mmoja aliyebaki ndo akawa anaelezea hizo habari, lakini pia vile vile ameeleza kwamba baada ya wazazi wao kufariki, Grace ndo alikuwa kama mama.
Kwa wadogo zake. Aliwaleta pamoja, alikuwa akiwaongoza na kuwashauri, yani ndo alikuwa muhimili wa familia. Wiki iliyopita, kitu ambacho kilichopelekea sasa hii issue ya ugonjwa wa Grace ilianza kuchachamaa wiki iliyopita, sukari ilikuwa imepanda, akapelekwa hospitalini Buguruni Anglikana, akarudi baada ya kupatiwa matibabu na madokta kumwangalia, akarudishwa nyumbani kwa sababu alikuwa anaendelea vizuri, lakini siku ya Alhamisi akapelekwa hospitali tena ya Palestina Sinza, akapewa rufaa kwenda Mwananyamala moja kwa moja, ambapo huko ndipo alipofariki alfajiri ya leo. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa upande wa kifo cha Grace Mapunda. Kama ulikuwa ufahamu kwamba nini ambacho kimepelekea kifo chake bwana, ni kwamba kaka mtu ambaye ndo alikuwa amebaki msibani amezungumza na kuweka wazi kwamba dada yao alikuwa anasumbuliwa na sukari kwa muda kidogo, lakini last week sukari ilipanda, wakampeleka hospitali, wakaona kwamba wakampatia matibabu akaendelea vizuri. Then juzi ndo hali ikabadilika tena, wakampeleka Palestina Sinza pale, kwa sababu huyu Grace naye pia makazi yake ni Sinza, kwa wakampeleka Sinza pale Palestina kwa ajili ya kwenda kupata uangalizi zaidi wa madaktari, lakini kwa bahati mbaya hali haikuwa nzuri, ikabidi wampeleke moja kwa moja, wampe rufaa kwenda Mwananyamala, na huko ndipo leo alfajiri amefariki. Kwa hiyo hali kiukweli ni tete kwa watu. Huu msiba umewagusa waigizaji wengi mno. Katika waigizaji ambao wameguswa, nitakuletea full list, nitakuletea matukio kuhusiana na baadhi ya vitu, yani kama highlight kukupa kuhusiana na matukio ambayo yametokea msibani. Na msiba kama nilivyokuambia kwamba huko Sinza Vatican, ambapo ndo nyumbani kwa Grace Mapunda, lakini pia vile vile watu wengi sana wamekuwa wakimkumbuka kwa uwezo mkubwa ambao alikuwa nao mpaka kuja kufariki. Ni kwamba watu wamejua kwamba alikuwa na uwezo kiasi gani kwenye swala zima la kuigiza, lakini pia vile vile ni msiba ambao umewagusa watu wengi sana. Mpaka hapa tunavyozungumza ni kwamba tumepokea habari kwamba macelebrity wengi sana wa Bongo Movie pamoja na filamu pamoja na series kwa ujumla, yani hizi tamthilia, wamemiminika nyumbani kwa Grace Mapunda hapo Sinza Vatican. So ni kitu ambacho kiukweli ni mtu wa muda mrefu sana tulikuwa naye tunamwangalia, watu wengi sana tulikuwa tunamfuatilia movie zake na kazi zake tunazifahamu, uwezo alikuwa nao tunaujua. Kwa hiyo kifo chake kimeacha pengo kubwa sana katika industry ya Bongo Movie kwa sasa hivi. So kama ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, tuambie ni movie ipi ambayo unaikumbuka ambayo ameshawahi kuigiza Grace Mapunda akafanya vizuri sana. Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa ada, tutasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.